Cocktail. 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 Cocktail.
Yo, mambo vipi mwana, kwa kuendelea kututembelea hapa kupitia KOBz Updates. Asante sana pia kwa kuendelea kushare, kucomment na kulike pia, lakini vile vile pia unaweza ukashare na wana wengine pia waweze join kwenye lamara hii na kuweza kusubscribe YouTube channel yetu, na ili kuwa wa kwanza nao kunufaika na zile story kibwena ambazo tumekuwa tukiendelea kuzisebenza hapa. Mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2023, ulikuwa ni mwaka kidosho kabisa ambao ni kilele cha maadhimisho ya miaka 50 toka kuanzishwa kwa mziki kinara ulimwenguni wenye kuishi na uhalisia wa maisha halisi ya mwanadamu kwenye lamara ya harakati za kupigania haki, uzalendo pamoja na upendo. Hapa nazungumzia mziki wa hip hop. Mziki huu umeendelea kukonga nyoyo za mashabiki na kuwapa nguvu kubwa kabisa wanamziki pamoja na watayarishaji wa mziki kuongeza juhudi kwenye kuwasilisha mziki huo kwa kupiga hatua moja mpaka nyingine, kama anavyofungukia mwanadada kidosho kwenye lamara ya hip hop, namzungumzia Rosa Ree.
I think we need to do more. Tunahitaji kuongeza nguvu zaidi katika kuachia nyimbo, kuwa na ushindani, kuwa na competition ambazo zina make sense, sio zile mabifu ambazo hazilipi. Lakini pia tunahitaji kujiongeza katika, tusikae pale pale. Games inaonekana kwamba imekaa level moja, tuingie kwenye level inayofuata ili tuweze kuiteka dunia kiujumla. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema nafurahi pia nikiangalia watu kama kina Rick Ross ambao ni rappers wa duniani wanaweza kutaja Rosa Ree kutoka Tanzania. It's a big deal. Ni kitu ambacho ukikaa ukitizama kinaleta faraja kubwa kwa sababu wanaona kitu gani Tanzania tunafanya. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu akisema Rosa Ree amefanya kitu fulani, inanipa furaha kwa sababu inapaza hip hop, inaweka hip hop katika level ambayo ni nzuri, ambayo ni ya juu. Kwa hiyo tupo tayari kwenye map kama hip hop artist, lakini tunatakiwa tuongeze juhudi ili tuweze kuiteka dunia na kuwa global.
Kibongobongo mziki huu wa hip hop ulishawahi kubezwa na kuimbwa na mwanamuziki Madee kuwa hip hop hailipi, dhana ambayo ilipokelewa kwa hisia hasi na marapa wengi Bongo kuwa huyu mwana vipi, mbona kama mieyusho fulani hivi. Hapa kutana na rapa Tommy Thomas ambaye pia anaidadavua kwa nini mziki wa hip hop ulichukuliwa kuwa haulipi.
Hip hop hailipi ni dhana ambayo ilijaribu kutengenezwa na wadau na ni kweli walifanikiwa, hususan huku kwetu. Ukijaribu kuangalia America, wanao lead ni wana hip hop, wanaotengeneza pesa nyingi sana. Even South Africa wana hip hop wanatengeneza pesa nyingi sana. Nadhani huku kwetu kuna wadau walijaribu kutengeneza hiyo dhana na ni kweli walifanikiwa. Na ukijaribu kuangalia huku kwetu hata waliokuwa walioanza wengi walikuwa ni wana hip hop na walikuwa wana rap, sio? Kwa hapo katikati kuna wadau walijitokeza na kujaribu kutengeneza dhana ili waweze kupush michongo yao. Though ni ukweli usiojificha kwamba hip hop imekuwa na mashabiki wengi wenye jinsia ya kiume kuliko jinsia ya kike, ambapo jinsia ya kike wamekuwa na play role kubwa sana kwenye kununua mziki. Kwa hiyo kufanikiwa kwao kulikuwa ni huko. Kwa hiyo mwisho wa siku hip hop ikaonekana kama ni mziki fulani wa watu wauni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katengenezewa mazingira mabaya ya kibiashara, lakini so far so good, wako watu ambao wanaendelea kufanya kama sisi tunaendelea kufanya, na tuna miss nyingi kwa sababu hip hop ni utamaduni. Kuna miss nyingi za kuweza kusurvive na kutengeneza kipato kwenye hip hop, kumerchandise na vitu kama hivyo, unaelewa.
Madee pamoja na wadau wengine ambao walikuwa wakidai kwamba mziki wa hip hop haulipi, rapa mweusi Joh Makini akapata hasira ya kuendelea kuufanya mziki huo wa hip hop pasipo kuteteleka, akiwa na jambo lake kuhusu aina hiyo ya mziki.
Cha kwanza unajua ni kwa sababu pia nilikuwa najiona kama mmoja kati ya wasanii ambao hip hop inawadai kwamba hatuwezi kuwa prove wrong hawa watu ambao wanasema hip hop haiuzi au hip hop ni muziki ambao una faida katika maisha. Kama mimi sitaifanyia hilo kazi. Na cha pili, mimi napenda hip hop. Ni kitu ambacho kiko ndani yangu. Ni aina fulani ya muziki ambayo sijawahi hata siku moja kushawishika kufanya aina nyingine tofauti ya muziki huo. Na kipindi hicho unakumbuka ushawishi wa kubadilisha na kuchanganya ladha ndio ulikuwa umekuwa mkubwa sana. Lakini tulikaza tukaendelea kwa sababu tunaipenda hip hop na tunaamini kwamba mtaani hawezi kutokea watu tu wa nyimbo za kuimba na wale wa rap wakawa wanaonekana wakiwa au wanafanya muziki ambao hauna future. Kwa hiyo hiyo tumeamua kidogo kuivalia njuga na Mwenyezi Mungu support media wanatupa.
Upande wa pili wa shilingi, licha ya wanamuziki wa hip hop kukaza, lakini support inayotolewa na wadau wa media inatajwa na rapa Songa kuwa ni ya kutilia mashaka.
Watu ambao wanatakiwa wapush huu mziki asilimia kubwa ni media, umeona, kwa sababu wao wakipush basi ndo mashabiki wanaweza kusikia na kuweza kusupport. Kama mimi nimetoa album basi watangaze kwa wingi kama ambavyo wanatangaza habari za wasanii wa nje ambao pia hata bongo hapa, hata kwenye interview pia uweza kuta hawahusiki, lakini sisi wasanii ambao tuko wa ndani unashindwa, media asilimia kubwa, sio zote, zinashindwa kutoa support hiyo kama ambavyo zinatumia nguvu kubwa sana kutoa support kwa wasanii wa nje ambao hata hawafahamiani nao, umeona. Kwa hiyo tuthamini vya kwetu, tutoe support kwa wasanii wetu wa ndani, alafu then tuondoe hilo swali kwamba kibongobongo kwa nini support inakuwa ndogo. Inakuwa ndogo kwa sababu pia watu hawathamini vitu vya kwao.
Kauli yake Songa inaungwa mkono na rapa Zaid, lakini akikosoa kuwa ngoma za sasa za hip hop ni za kawaida sana.
Muziki wa hip hop binafsi niseme unasuasua sana, hasa kwenye generation hii ya kwetu, kwa sababu tunakuwa tunakosa miziki mikubwa, umenielewa? Kwenye mainstream miziki mikubwa haipo, na hata ikiwepo basi bado inakuwa mepesi sana kutoka, yani inaingia na kutoka. Kwa hiyo tunabaki na zile major hit songs za zamani, unaelewa, kipindi cha kina Profesa Mangwea, kina Wagosi, miziki ilikuwa mikubwa. Kwa hiyo mimi nadhani sisi tu discuss sisi kama wasanii, media ziwe kama wadau, tuone nini kinatakiwa kifanyike, kwa sababu hata tukiangalia mizunguko mingi ya miziki ya rap, miziki ya rap haizungushwi sana kama miziki mingine. Kwa hivyo kuna namna nyingi inatakiwa structure iwe nzuri. Yaani watu wanapigwa pigwa, lakini ikipigwa hii ina mzunguko mzuri, haina mzunguko mzuri. Kwa hiyo kwenye mzunguko pia kuna jambo hapo, lakini pia kwenye investment wasanii wa hip hop wengi pia hatuna ile heavy investment. Kama unavyojua mziki ni biashara, inahitaji uwekezaji. Kwa hiyo tunakosa hiyo nafasi kubwa, wadau watokee, media kama hizo mtengeneze structure ya muziki ya watu wanapenda kurap, lakini sasa tunalazimishwa kufanya vitu vingine baadhi ya rappers, umeelewa? Yaani mtu anatoka kwenye zone yake anaingia kwenye mapiano, anaingia sio kitu kibaya, lakini kwa nini rapper amini muziki mwingine ni bora na kuufanya kuliko muziki wake ambao yuko comfortable nao? Yeah.
Mziki wa hip hop umemfanya mkali wa miondoko ya R&B wa kuitwa Ben Pol kuwa na urafiki mkubwa sana na wanamuziki wa hip hop ambao wamekuwa wakimpa kolabo mara kwa mara.
Kuwa na ukaribu na wasanii wa hip hop, hiyo ni just a nature tu imetokea, sio kitu ambacho niliwahi kukiplan, lakini ni watu ambao unakuta ile heshima ambayo wananipa kwanza ndio kitu ambacho labda kinatengeneza huo urafiki. Yani watu wa hip hop wanakuwa kama vile ni serikali, yani unaweza ukafanya chorus ya mtu fulani ukashangaa jamii yake kwa ukubwa sana inakuheshimu au inakupa ile thamani yako. Kwa hiyo nadhani ni hicho kitu kwanza, lakini pia tunaongea lugha moja, ni watu ambao wanajifunza mambo mengi, yani ni watu ambao wanapenda kujifunza mambo mengi. Yani kukutana na msanii wa hip hop ambaye hajui mambo mengi ni wachache sana. Kwa hiyo mimi pia huwa najifunza kwa sababu wanapenda kujua vitu zaidi ambavyo mimi navijua. So nadhani hicho kitu pia kinachangia.
Licha ya mziki wa hip hop kuchangamka kwenye dojo ya mziki wa kizazi kipya Bongo, mwenendo wake na idadi ya marapa wanaokomaa kufanya imeibua wasiwasi mkubwa kwa rapa Azma Mponda.
Kuhusiana na soko la rap sasa hivi, nafikiri kuna watu ambao wanafanya vizuri, ingawa sio extent ambayo ilikuwa zamani. Zamani ilikuwa mziki wa rap ndio umedominate kila sehemu, lakini sasa hivi mziki wa waimbaji umedominate sana. Kwa hiyo kuna changamoto na wasanii waimbaji wanasaidiana, wanasapotiana katika kazi, lakini wasanii wa rap ni wachache sana wanasapotiana. So kumekuwa na changamoto za hapa na pale, na sasa hivi kwenye mtaa, sio mtaa sana, niseme media zimeathiriwa zaidi na mziki unao trend, labda Nigerian flavor, mara South African flavor, mara kwaito, mara sijui nini. Yani mziki mwingi ambao una trend tu sasa hivi ndio unaopewa support na media. Kwa na mitaa siku zote inapokea, yani inapokea kitu ambacho kinatoka kwenye media. Kwa hiyo ni changamoto za hapa na pale zimesaidia zaidi, zimesababisha mziki wa rap umedumaa kiasi. Sababu zamani media zilikuwa zinatoa platform sawa kwa kila aina ya genre ya mziki, lakini sasa hivi unaona mziki fulani ambao una trend, sijui wanaita mziki wa club, sijui mziki wa kucheza cheza, ndio unapewa kipaumbele. Hata tu wasanii ambao sio wa mziki huo ambao una trend, ambao wanaimba vizuri, wanaimba message. Yani sasa hivi mziki wa message umewekwa nyuma, lakini zamani ilikuwa mziki wenye message ndio mziki ambao unafanya vizuri, na mziki wa rap ni mziki mmoja wapo ambao una sifa hivyo, kutoa ujumbe, kuelimisha. Kwa hiyo ndio ulikuwa mziki ambao unapata nafasi kubwa, lakini sasa hivi hawataki elimu, wanataka trending, wanataka kuburudika tu. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo naamini lakini kila kitu kitakuwa vizuri, na kwa sababu kila kitu kuna vitu vingine ni vya mapito. Kwa hiyo naamini with time kila kitu kitaendelea vizuri na mziki wa rap utarudi kwenye sehemu yake.
Lebo nyingi Bongo zimekuwa zikikimbilia kuwasainisha wanamuziki wa kuimbaimba na Kuwafungia vioo marapa, lakini hii inatafsiriwa na rapa Stamina kuwa ni changamoto ya kibiashara.
Kawaida huwezi kataa hiyo, kwa sababu pia huwezi kulazimisha kusainiwa. Anayetakiwa kukusaini, unajua ni maana mwisho wa siku ujue ni biashara. Anayekusaini pia naye anaangalia naye anapata nini kwenye biashara yake. Kwa hiyo usilaumu kabisa. Natakiwa upambane, pambana, fungua record label yako, ndio unachotakiwa kufanya.
Hapa rapa Money Central Zone anajivunia kuvuna mashabiki wengi kupitia kukomaa kwake na mziki wa hip hop.
Mziki tunafanya na nashukuru Mungu tuna nafasi nzuri ya kufanya vitu vingi, lakini unaona real hip hop ni kitu ambacho kinahitajika kisogezewe, kipate nguvu, kipate support, kipate watu wa kukipush mbele, ifanyiwe video kali, hip hop ipate video kali, ipate content, ipate promotion iweze kusogea kufika mbali. Unajua kwa sababu wasanii wote wakikimbilia kwenye kuswitch au kuimba, unajikuta tunakosa mziki wa rap, tunakosa nini, na ndio maana imekuwa nafasi yangu nzuri sana kwa kufanya vizuri, kwa sababu watu wengi walikuwa wamekimbia kwenye style hizo za hip hop ambazo sisi tunafanya raps, punchlines, vitu ambavyo walikuwa wanafanya watu fulani pengine miaka ya nyuma zaidi, umeelewa? So ni kitu ambacho kinaendelea na tunaendelea kufanya na tunaendelea kuwakilisha.
Makala hii inamuibua pia mkali mwingine wa miondoko ya mziki wa R&B na Zouk, si mwingine Baraka the Prince, ambaye anakiri kuzitendea haki biti za hip hop anavyo bless chorus.
Chemistry yangu pia na marappers na match. Unajua pia bro, mziki wa rap, mtu wa kuimba kufanya vizuri kwenye mziki wa rap sio kitu kirahisi. Mziki wa rap ni mziki ambao ni mziki mgumu sana, tena hususan kwenye biti zake kuimba na ukaimba R&B nzuri. Unajua rap inaendana na R&B. Kwa hiyo nadhani pia wananiaminia kwa sababu waga natimiza kile kinachopelea kwenye nyimbo. Kama ni hook kweli nafanya hook ambayo inajitosheleza na ambayo inaendana na nyimbo na ambayo inabeba nyimbo. Maana kwa sababu chorus ndio mziki bro. Kwa rapper anavyoingia studio ana create mziki, verse zake zitavutia sana watu kusikiza nyimbo, lakini chorus lazima, kwa sababu chorus ndio wimbo.
Na kila sentensi huhitimishwa na nukta, na nakshi ya nukta yetu inamalizwa na rapa mkongwe Mchizi Mox akitaja kuwa hip hop haipewi heshima.
Muziki wa hip hop uko hai bado, wapo watu wanaofanya, ni vile tu haupewi time sana kwenye media zetu. Media zimeegemea sana kwenye aina nyingine za miziki zaidi ya hip hop, imekuwa haipewi tena kipaumbele kama ambavyo imekuwa. Lakini ukiangalia hip hop ndo muziki mama, ndo muziki baba ulioleta miziki mingine yote ya vijana kuingiza kwenye radio na TV, tuseme kwenye media. Kwa hiyo mimi ningeomba na ningependa sana kuona uendelee kuheshimiwa kwa sababu ndo ulileta kile unachokiona sasa hivi kwenye muziki Tanzania.
Yes, na hivi ndivyo ambavyo tumeisebenza makala hii kupitia KOBz Updates. Na mimi naitwa Chris Bee. Endelea kutufuatilia hapa kupitia YouTube channel yetu, lakini vile vile pia unaweza ukashare na wanao pia waweze kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu.
Cocktail. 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 Cocktail.